Mimi naitwa Nicodemus Masawe, ni afisa kutoka Mamlaka ya Mapato TRA mkoa wa Mbeya, na kwa hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane mimi ndio msimamizi mkuu wa hili banda, yaani kwa maana kiongozi anayesimamia lojistiki za banda hapa. Kama alivyosema kiongozi wangu, tunawakaribisha wananchi wote kufika kwenye banda letu hapa katika viwanja vya Mwakangale kwa ajili ya kupata huduma kama alivyozungumzia meneja. Lakini mimi nitajikita hasa kwa sababu maonyesho haya ni ya wakulima na wafugaji pamoja na watu wengine ambao wako kwenye hii sekta ya kilimo. Kwenye TRA tuna misamaha ya kodi na misamaha hiyo imelenga zaidi sekta ya kilimo. Nitaeleza tu kwa mfano wale wote ambao wanataka kuagiza matrekta kutoka nje ya nchi, matrekta hayana kodi kwa maana kwamba kusaidia kilimo kikue. Tunajua kabisa kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, lakini ni chakula, ni chanzo cha chakula kwa jamii. Kwa hiyo tuna matrekta yakiingia yana msamaha ya kodi, lakini pia tuna zile greenhouse au nyumba zile za kupandia mazao ili yaweze yakivunwa yakae muda mrefu, yanakuwa na ubora zaidi. Lakini pia tuna mbolea, mbolea nayo ina msamaha wa kodi na pembejeo nyingine ambazo zinahusiana na kilimo. Kwa hiyo wale wote ambao ni wakulima wa kati, wakulima wadogo, wakulima wakubwa watembelee banda letu hapa ili wajue specific au kwa moja kwa moja ni vitu gani vimesamehewa na gharama zake zilizosamehewa ni kiasi gani, ili anapoagiza hizo zana kwa ajili ya kuboresha kilimo iwe rahisi kwake na siku ya mwisho kilimo kiwe na tija. Lakini pia tukumbuke kwamba kwenye sheria ya kodi ya mapato mkulima anaweza akawa amegawanyika kwenye sehemu mbili. Tuna mkulima ambaye tunamuita ni mkulima wa kilimo cha biashara au analima kibiashara, lakini pia tuna mkulima ambaye yeye ni mkulima anayelima kwa ajili ya kujikimu. Kujikimu maana yake analima kwa ajili ya yeye kula na familia yake, lakini pia akiuza apate fedha kwa ajili ya kubadilisha maisha mengine, kununua nguo na mambo mengine. Sasa kwenye sheria yetu hiyo ya kodi ya mapato imewaweka katika makundi mawili. Namna gani sasa, au je, wanatakiwa kulipa kodi ya mapato? Ni sema nilivyosema, mkulima anayelima kibiashara anatakiwa kulipa nini? Kodi ya mapato. Sasa tunamtambuaje kwa mujibu wa sheria hiyo? Tunawatambua kwamba sheria inasema mkulima yoyote, na ninavyozungumza neno mkulima inajumuisha kilimo, ufugaji pia, wote wako sehemu hiyo. Aidha analima ni mashamba ya mazao ama anafuga, ama mifugo yake kwa mwaka mzima, thamani yake mifugo au kilimo mazao aliyovuna, thamani yake ikiwa ni kuanzia shilingi milioni 4 kwa bei ya soko ya mwaka huo au mwaka aliyovuna au aliyofuga. Kama ni chini ya milioni 4 kushuka, huyo tunasema ni mfugaji au ni mkulima wa kilimo cha kujikimu. Huyo hatasajiliwa TRA kama mlipa kodi. Tuko pamoja hapo? Lakini la pili, kama mkulima mazao yake pamoja ya mifugo au mazao ya mashambani yatazidi milioni 4, basi ataingia kwenye wigo wa kodi, kwa sababu huyu tunasema ni mkulima anayelima kibiashara. Lakini kwenye kumtoza kodi tunaangalia gharama, kwa sababu kama ni mfugaji kuna gharama, kama ni kilimo kuna gharama. Kwa hiyo ataondoa gharama, faida inayopatikana ndio itakao kulipa kodi. Kwa hiyo tuwakaribishe wakulima sana, maana haya ni maonyesho yao, wafike kwenye banda letu la TRA ili wapate ufafanuzi zaidi. Lakini sambamba na hilo, tuna vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika viko vya kilimo, au kwa maana ya kwamba wale ambao wanahusika na shughuli za kilimo mara nyingi wanaita ni ushirika wa mazao. Sasa ushirika wa mazao kule wanaita kwa kifupi AMCOS. AMCOS kama AMCOS itatakiwa kusajiliwa TRA kupata namba ya utambulisho, lakini AMCOS itategemea mapato yake kutokana na wanachama, na yenyewe kama itapata mapato itatakiwa kulipa kodi kulingana na faida iliyopata kwa mwaka. Lakini sheria yetu ya kodi ya mapato imeweka utaratibu, chama chochote cha ushirika ambacho mapato ghafi yake hayazidi milioni 100 kwa mwaka, nacho kimesamehewa nini? Kodi ya mapato. Kama ni chama cha ushirika kiwe ni SACCOS au uwe ni ushirika mwingine wowote, kama mapato ghafi yake, yani haya mapato haihusianishi zile hisa na amana pamoja na mapato mengine anayochangia mwanachama, hayo hayahusishwi. Ni yale mapato halisi anayopata chama kwenye chama. Kwa mfano kama wamepata labda ni SACCOS, watu wakilipa mikopo ile wanalipa na riba, zile riba kwao ni mapato. Lakini kwenye AMCOS kama wanachama wanachangia pasenti fulani ya usimamizi wa zile shughuli za AMCOS, pia tunasema AMCOS imepata mapato. Kwa mapato hayo ghafi yasipozidi milioni 100 kwa mwaka, hicho chama cha ushirika kimesamehewa kodi, isipokuwa kitatakiwa kuleta taarifa kila mwaka ya makadirio kuonyesha kwamba hali yao ya kiuchumi ikoje na mzunguko wao wa kifedha ukoje, na mwisho wa mwaka watatakiwa kuleta taarifa ya mwisho ya mwaka ambayo unapewa miezi 6 kuitengeneza. Baada ya hapo ndio tutajua ni chama kipi kina sifa ya kusamehewa Na ni chama kipi kinatakiwa kulipa nini kodi. Kwa hiyo hii nimewaambia tu kwa sababu tuko kwenye maonyesho ya wakulima na pia AMCOS inadili na wakulima. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwakaribishe pia hata nyewe waandishi wa habari mtembelee banda, maana wengine ni wajasiriamali, mje mfahamu taratibu za kodi pia. Tuna viwango tofauti vya kodi, tuna mabadiliko ya sheria za kodi yamefanyika juzi, mje mjue ni kipi kilichobadilika.
Lakini hapa pia tuna kitengo chetu cha forodha. Watu wetu wa forodha wako hapa wanatoa elimu. Inawezekana hata wewe mwandishi unataka kununua gari, sasa hujui ukitaka kuagiza gari nje ushuru ni kiasi gani, wako hapa. Lakini masuala yote ya kiforodha, wanataka kuingiza mizigo nje, wanataka kupeleka nje, tutawafafanulia. Lakini pale kama mnavyoona kuna wenzetu wanadili na masuala ya e-filing, kwa maana ya kama mtu anataka tini kwenye mtandao utawaona pale, lakini unataka kufile, unajua siku hizi tuna file return electronically. Kwa hiyo tumewaleta hapa. Lakini pia ukienda pale mbele tunatoa tini kabisa hapa hapo. Ukifika hapa kama huna tini, nadhani hata nyinyi hamna tini hapa. Ukitoka hapa nawakaribisheni kwenye ile banda pale. Lakini all in all niwaambie tu tunakaribisheni katika banda letu hili. Tumejizatiti kabisa kwa sababu maonyesho haya ni muhimu sana katika nyanda yetu ya nyanda zetu za juu kusini huku, kwa maana ya maonyesho ya wakulima. Na pia kama ambavyo nimesema tunatoa elimu mbalimbali. Unajua huwa kuna perception kwamba mtu ukilima kilimo hakitozi kodi, lakini sheria ya mapato ya mwaka 2004 ile sura namba 332 imeeleza kabisa mtu yoyote ambaye mauzo yake yanaanzia milioni 4 na kuendelea anatakiwa alipe kodi. Kwa hiyo tukileta hiyo context ya Nane Nane kwa sababu ni maonyesho ya kilimo. Kwa hiyo tukasema sisi tuje hapa tu tuchukue nafasi hii tuwaelimishe, kama wakulima watakuja hapa tutawaelimisha. Karibuni sana. Mwisho kabisa nitoe wito tu kwamba najua hapa tuko wengi sana katika haya maonyesho, kuna watu wanaonyesha lakini pia wanauza. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba mtu akinunua hapa ahakikishe anadai risiti yake halali ya mauzo aliyolipa. Lakini pia wale wauzaji watakaofanikiwa kuuza wahakikishe wanatoa risiti kwa mujibu wa pesa ambayo wameipokea, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria, ili kusudi kuepukana na ile kutana, kwa sababu ukitoa risiti unaichangia nchi yako. Ambavyo ninaona ni maonyesho mazuri sana ukilinganisha na mwaka jana, kwa sababu najua wewe mwenyewe unafahamu kila mwaka hata kwenye maisha ya kawaida tu watu tunaongezeka, lakini pia teknolojia inaongezeka, hata uchumi pia unakuwa. Kwa hiyo maonyesho ya mwaka huu yako vizuri zaidi ukilinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo sisi natoa wito tu kwamba watu waendelee tu washiriki kama ambavyo nimesema, watakapokuwa wanapita pita humu watusaidie, wadai risiti bila kushurutishwa. Nadhani itatupa mileage hata kwenye maendeleo ya nchi yetu.